Baada ya kutengwa kwa muda wa miaka kadhaa, sasa ni rasmi kuwa makao makuu ya shirikisho la kandanda nchini FKF yatakuwa katika eneo hili la Kasarani. FKF inahamia hapa kutoka katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Jumanne asubuhi, rais wa shirikisho la kandanda nchini pamoja na wadau wengine wa soka walizuru mradi huu wa Goal ambao unakarabatiwa kwa sasa. Shirikisho linapania kutumia shilingi milioni 8.4 kwa ajili ya ukarabati wa ofisi pekee.
Goal project ni pesa za FIFA, ni project ya FIFA. Walikuwa washatoa pesa zikatumika vibaya. Sasa tumewaomba tena watusaidie tuiamshe. Pesa yenyewe ni milioni 8, 8.4 million, milioni 8.4. Na hiyo ni ya kufurnish peke yake. Sasa kuna kazi nyingine kama kazi ya landscaping, hiyo ni kazi ya ofisi zenyewe. Kazi ya renovation ya accommodation na viwanja ni milioni 67. Kwa hivyo ni kazi itafanywa huu mwaka kidogo na mwaka ujao pesa zile zitakuja.
Awali shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA lilifutilia mbali marufuku ya kuipatia Kenya pesa za kuendeza miradi zake za kandanda. Hata hivyo, kutupiliwa mbali kwa marufuku hayo kunakuja na masharti kadha wa kadha, yakiwemo kuweka mikakati ya kuona kuwa kila kitu kiko shwari katika afisi za FKF.
One, the first is that goal project must be ready and we must come into it. And so that is one condition. The second condition is that you must have a general secretariat in place that is organized, a finance director in place who gets the things done. Those things are in place. You must have a technical director in place. I'm traveling to the Euros this week, and I am going to try and come back and make sure I recruit one before I get back from the Euros. Once we fulfill the technical director, the appendices and the check boxes are almost coming full. Now what is required next is a functional women league, and as you know, our women league is in its fifth weekend this coming weekend. Once we fulfill those things, then money gets released when we fulfill certain conditions at once. So if you have a technical director and a GS and women's league in place, then you get $150,000. Then once you account for it and they are satisfied with that, then you get more. It is a very systematic, painful process. If you don't fulfill it, then they stop.
Iwapo matakwa hayo yote ambayo FIFA imeipatia Kenya haitatimia, basi FIFA haitatoa pesa zaidi za kunufaisha soka ya FKF. FIFA imeipatia Kenya muda wa kurejesha usimamizi wa soka katika hadhi ya juu chini ya uongozi mpya. Kwa takriban siku 20 zijazo, shirikisho la kandanda hapa nchini litahamia katika jengo hili ambalo litakuwa makao yake makuu kulingana na matakwa ya shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA. George Ajowi, QTV, Nairobi.